Jina langu naitwa Janabi, ni mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili na ni daktari wa moyo, cardiologist, na vile vile nafundisha chuo cha Muhimbili MUHAS. Niliwahi wakati fulani kutoa elimu kuhusu pombe. Mi siko kwenye social media, mtu mmoja akanirushia akaniambia, wanasema kama pombe haivimbishi chupa itavimbishaje moyo? Nikasema okay, no problem, no problem, mi nakusubiria hospitali, sikuombei, lakini kwa Mr. Pimbi mnamfahamu eh? Okay. Mr. Pimbi anasema hili ndo linoniweka mjini, yaani mkiuguaugua na mimi kidogo naendelea kukaa kaa mjini kwa sababu nakuwa na kazi kidogo. No, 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 this is not serious. Kwa hiyo alcohol, bia haijawahi kumwacha mtu salama, yaani Serengeti haijawahi kumwacha mtu salama, Balimi haijawahi kumwacha mtu salama. If you have to drink, drink in moderation basi. 2 drinks per day kwa kina baba, 1 drink per hour, kunywa bia moja kwa lisali moja, taratibu tu, sip, kwa sababu mwili unaenda kudigest kwenye liver, una excrete na kunywa ingine. Lakini unywaji wetu wote tunaujua, na hasa tukichangia send off, harusi, yani unamuona mtu anakunywa pale kabisa, unajua huyu ana revenge mchango aliotoa. Lakini jua tu unaliumiza ini. Kitu cha tatu, hizo nilizoziwekea arrows, chakula. Na hasa ninapozungumzia chakula, vyakula viwili ambavyo we have to be very careful, wanga na sukari. Hivi ndo the most dangerous things, kwa sababu mwili wetu hauwezi kutunza wanga. Mwili wetu unachukua wanga unaugeuza kuwa mafuta ili uweze kuutunza. Mwili wetu unachukua sukari unaugeuza ili uweze kuutunza. Sasa ukitunza mafuta yakianzia kwenye ini, ili somo la siku nyingine, unapata kitu kinaitwa insulin resistance. Insulin resistance yani ni hatua moja kabla hujaenda kupata kisukari. Kisukari kuna aina mbili, kuna type 1 ambayo unazaliwa nayo, kongosho alitoa insulin, lakini hii type 2 naomba niseme ni la kujitakia, kwa sababu we kila unachoingiza mdomoni, na hili niko very serious, kila unachoingiza mdomoni kongosho lazima litoe insulin. Yaani ukiingiza kitu cha wanga au cha sukari, kongosho lazima litoe insulin. Sasa ukila mara sita, na jamani, amepita mwenye korosho umekula kidogo, rafiki yako sio umeona na kitumbua unakula kidogo, we hesabu hizo ni kula. Maanake msijidanganye kwamba unajua mimi nimekula asubuhi hivyo kutafuna tafuna uhesabu chakula. Ni chakula, tena ni chakula sana. Kwa hiyo kibaiti baiti hivyo mara sita, ujue umekula mara sita na umelifanya kongosho litoe insulin mara sita. Sasa inafika point kwamba ile insulin haifanyi kazi. Na mi ndo maana my thinking siku hizi imebadilika sana, tofauti na nilipokuwa nafundisha let's say miaka 10 iliyopita. Tatizo la chakula, kisukari linatibiwa na chakula, sio kurely kwenye vidonge na sindano, hapana. Kwa sababu there is no point mimi nikupe dawa ya kisukari na wewe bado unakula mara sita. Ndio maana kila mtu hapo unasikia kisukari chake, kisukari changu bwana, shida kweli kukicontrol. Of course shida kukicontrol. Wewe umepakia vitumbua viwili, chapati tatu, na unategemea sukari ita control namna gani? La pili, la nne ni physical activity. Naomba ni hatua 10, 10,000 kwa siku. Pale mahali ambapo unaweza kutembea kwa mguu, tafadhali tembea kwa mguu. Control pressure tumelizungumzia na kisukari tumezungumzia. Next slide please.
Sasa hili la pressure nimelizungumzia, watu wangapi wana tatizo la pressure na target zilizowekwa na WHO ndo hizo nilizokuwa nazizungumzia. Target zote za WHO zinawezekana, tena bila kutumia fedha za kigeni kutoka kwa kofi. Hili ni la kwako mwenyewe. Kwanza ukipunguza kula una save na hela. Tena jaribisha sasa hivi kwa sababu Christmas inakuja. Na mgeni rasmi alianzia hospitali. Wewe muulize tu, hivi uliwahi kulaza mtu hata siku moja kwa sababu hakunywa chai? Naomba nimsaidie kujibu, hapana. Mimi sijawahi kulaza mtu kwa sababu hakula lunch. Hapana. Na huwezi kufa. Unajua kwa nini huwezi kufa? Hebu kumbuka siku ulojisikia leo nimechoka sana, ukaenda kulala saa 2 asubuhi ukaamka saa 4 asubuhi. Did you die? Ulikufa? Hapana, eh? Unajua mwili ulichofanya ni nini? Ilipomaliza kile chakula, we bado umeendelea kulala, ikaenda kwenye store. Tena wale wenye vitambi unaweza kustop kula siku 40, trust me. Nothing will happen. No, mwili haufanyi kazi kama mnavyofikiria kwamba kama sikula asubuhi, mchana na jioni nitaanguka, sukari itakuwa sifuri. Haiwezekani kwa sukari iwe sifuri. Na ndio maana ukiamka pale, please, hata kama umeamka saa 3, saa 4, weka test your blood sugar. Nyinyi ndio mnatengeneza, si ndio engineer, nyinyi mnatengeneza glucometer. The sugar will not be zero. Haiwezekani. Mwili hauoperate hivyo hata kidogo. Kuna reserve ya kutosha kwenye mwili. Next, try kuavoid kunywa juice. Juice haijawahi kumwacha mtu salama. Na mchana sijui iko kwenye menu. Ngoja, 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 mimi nitawapigia hesabu rahisi kabisa. Ili niweze kupata glasi moja ya juisi ya machungwa, nahitaji machungwa kati ya 4 au 5. Sasa mimi hii unajua nchi yetu ya demokrasia, nitachukua machungwa 4, sio? Kwa hiyo asubuhi umekunywa glasi moja, mchana umekunywa moja, jioni umekunywa moja. Hayo ni machungwa 12. Kwa siku 10, umekula machungwa 120, kwa mwezi umekula machungwa 360. Sasa you tell me, nani anakula machungwa 360? Kama hutaki kuharibu afya yako na sukari, kunywa maji. Hapa sidhani kama kuna mtu yuko chini ya miaka 20 umeshakunywa juisi for 20 years. Wale mlokuwa 40 umeshakunywa juisi for 40 years. Wale mlokuwa 50 ushakunywa, inatosha.